Yep, ni siku nyingine tena yenye utulivu, yenye upepo mwanana na kiwinguwingu fulani hivi. Unazungumza na mimi Da King Simba Nyikani, mtoaji burudani wako kabisa katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Mimi nasemaje? Niko vyade na na wewe uko vyade, uko salama kabisa. Nasema uko gode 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 gode. Kama unaumwa bwana, basi tukuombee kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kupona na uwe vyade vyade, uwe vyade kama mimi ili tuweze kusikizana vizuri. Bwana, mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda mimi, mimi nakuheshimu wewe na wewe unaniheshimia, basi tusemaje? Mambo yote vyede. Okay, kama unanipenda zaidi babu, naomba usubscribe, comment na kulike. Ukilike mambo yanakuwa vyede, ukicomment mambo yanakuwa vyede zaidi. Mimi nakuheshimu sana, nakupenda sana, naomba subscribe basi baba. Okay, leo kimehappen nini huko mitandao ya kijamii leo bwana? Hata nicheke kwa dharau bwana, nakuletea habari moto moto toka Facebook, Twitter, Instagram. Kuko Instagram kuna nini? Twitter kuna nini? Okay, TikTok je? Ayayayayaya. Leo bwana kimeumana TikTok. Kitoko kuna nini bwana? Okay, kuna kishoti clip cha Yanga kilipopigwa mabao mengi mengi baada ya kucheza mchezo wao jana. Yeah. Leo Yanga inatoa machozi, kuna midolidoli ya kichozi pale, maana Simba amefanya uchokozi kweli baada ya Yanga kujisema yeye kimataifa bwana, jana imepigwa kipigo cha mbwa mwizi. Okay, tuna mauko tunaingia Facebook. Facebook kuna nini bwana? Facebook bwana leo imetapakaa rangi ya Yanga tu ambayo imepigwa kipigo cha mbwa mwizi na kutoa machozi ya damu. Yeah. Ukiingia katika Facebook leo picha zote za Yanga ilivyopigwa kipigo cha mbwa mwizi cha bao 2-1. Yeah, kimeumana kimeumana. Na ingia Instagram nako pia imetapakaa Yanga kuchapwa kipigo cha mbwa mwizi na kufurusha kurudi kwa Dar es Salaam. Sasa hivi Yanga anachechemea chechemea. Okay, nahisi kama leo bwana ni Simba. Simba na wale wanaingia uwanjani, na naona hapa katika Facebook wamesema leo Simba inaenda kumtetea Yanga baada ya kupigwa kipigo cha mbwa mwizi. Ya, inaonekana kweli leo Simba bila kujitetea kupigwa kipigo cha mbwa mwizi jana, Simba leo inaenda kuwatetea Yanga bwana. Okay, tunaingia Twitter inasema kwamba leo bwana Yanga yakubali kupigwa kipigo cha mbwa mwizi na kufurusha mizigo yao kurudi nyumbani kwao Jangwani. Acha nicheke kwanza, maana huu utani wa ngumi bwana. Ya utani wa ngumi bwana. Huku mtandao wa kijamii bwana Facebook, kuna mdada hapa amesema ya. Yanga hii ya kimataifa leo imepigwa vibaya vibaya. Namuona hapa kama anasema Agnes Mwendelo anasema kwamba akaposti picha yake afu kacheka sana, anasema yeah, Yanga ya kimataifa yapigwa mabao ya kutosha, na wakikaa vibaya wangechezea mabao zaidi ya 4. Okay, kuna mwingine hapa kavaa jezi ya Simba na anasema ya nilijua tu kwamba utopolo hawaendi popote. Okay, namkuta hapa Abdubakari anasema na yeye nimekubali Simba haina mpinzani kwa utopolo huu wa Yanga hawaendi popote. Leo msubiri ni mnyama anavyoonyesha makucha yake. Okay, tunaingia na TikTok hapa namkuta Amina Chandalu anasemaje? Amina Chandalu, Amina anasema nacheka kwa dharau leo bwana, nimefurahi kuliko siku zote baada ya Yanga kupigwa bao mbili nzito kabisa na kushindwa kujitetea. Ni ukweli kabisa mtupu na ni ukweli usiopingika. Leo Yanga imepigwa vipigo cha mbwa mwizi. Okay, tutokea katika burudani za mipira na Yanga ilivyopigwa jana. Leo hii nini tena? Tunaingia kwanza TikTok ituangalie. Okay, kuna jamaa hapa anajiita mbunge mtarajiwa, anasemaje hapa? Anasema kwamba leo Simba inaingia uwanjani, basi jiandaeni kubeba jeneza. Anasema Simba inaingia leo uwanjani, basi jiandaeni kubeba jeneza. Yeah. Anasema jiandaeni kubeba jeneza la watu wataokuja kuchezea kipigo. Sijui kina nani leo wanakuja kucheza kipigo, maana hajaika wazi hapa. Leo nahisi leo Simba anakuja kumnyanya mtu, kumtoa watoto mtu manyoya. Yep. Okay, tunaingia hapo kwenye uwanja wa Twitter, mtu mmoja anasema kwamba Diamond bwana amechaguliwa kwenda kugombea tuzo huko nje.
Yeah, Simba. Yeah, tunakubali bwana Simba ni mwakilishi wa music hapa Tanzania. Basi wamechaguliwa kwenda kunyanyua kinyanyiro cha tuzo huko nje ya nchi. Je, nchi gani mimi sijui. Najua wewe hujui. Yeah, okay, mimi nitakuelekeza kila kitu. Yeah, hapa tunapata habari nyingine inaitwa Joketi mjenzi wa shule wamewasilisha vifaa vyote. Joketi bwana ujenzi wa shule umerudisha wanafunzi shuleni. Joketi ujenzi wa shule warudisha wanafunzi shuleni. Okay, Joketi asimamia shule na wanafunzi sasa warudishwa shuleni huko mkoani Mara tunazungumzia kabisa. Okay, kuna mkucha tena hapa ndani ya Facebook, kuna mbunge ametoa ambulance kwa ajili ya wananchi. Sitaji mkoa gani, sije nikapigwa vibao vingi vingi. Okay, kuna mbunge bwana hapa ambulance wananchi. Sasa hapa ameonekana kawanyang'anya ambulance wananchi kutokana na hawajamchagua. Okay. Nasema na wewe na wewe unasema na mimi, nite Dazen King Simba Wanyikani. Okay, kime happen nini hapa tena zaidi? Okay, kwenye mtandao wa TikTok bwana tunamkuta Chidi Benzino. Leo amesemaje? Amemkanyagia kabisa Young Lunya na kumwambia ukiingia stejini basi uyakanyage ufanye performance kali kama mimi. Na kichoboa zaidi amemwambia wewe ni Young Kunya sio Young Lunya. Okay, kime happen na Young Lunya hamjibu huko Facebook wa kumuonesha majibu ya nyodo kwamba yeye ni mtu wa show show. Facebook ajibu nini Young Lunya? Facebook bwana kaposti picha, kuna shangwe zito, shangwe la kibabe zaidi akiwa kwenye show yake ya Wasafi Festival. Okay, kimeumana nini zaidi huku? Huku naona picha Facebook Wema Sepetu ameposti huku akisema sitofanya tena happy birthday to you kwa sababu kilichomkuta ni kibaya zaidi mama, baada ya mama yake kulopoka maneno mazito, na hii ndio maana Daitu Wema Sepetu ameonesha kwamba hatuweza kufanya tena happy birthday. Hapa naona kwenye Facebook pia Whozu bwana kafanya nini? Whozu anaonekana anayempiga picha akiwa anameza vidonge, alafu kama anacheka hivi, ni kitendo cha dharau sana, kama na wadharau fulani, anakebei, anasema hawezi kufa kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya mapendo. Okay, mimi wako Dazen King Simba Wanyikani, ya ni moto wako mbali. Acha nicheki kwa ziraha kwanza. Nacheka na wewe, nacheka na mimi, na nipenda wewe na mimi nakupenda pia. Nasemaje, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Mimi yule yule mzee wa Vyede, nite Dazen King mnyama Simba Wanyikani, nakupenda sana wewe. Ya naomba urudi kwangu na mimi nirudi kwako, tuwekane sawa sawa. Hapa tunapata habari moto moto za TikTok, Facebook na sehemu zote za burudani. Mimi nasemaje, na kupekulia habari nyepe nyepe, habari nyepe nyepe zitoka sehemu zote, basi utazipata hapa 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 Headline TV yako ya kijanda ya YouTube ya Relax TV. Maana ukicomment inakuwa vyede, ukilike inakuwa vyede, ukicall inakuwa vyede zaidi. Namba yangu ya simu ni 0685100158. Kama hujaelewa basi utaitafuta hapo juu. Mimi yule yule wako mzee wa vyede vyede vyelele, tamu sana hiyo.